Mambo vipi wapenzi watazamaji wa kipindi hiki, ni kwamba tunakutana tena katika session uipendayo ya kuimba kutoka moyoni. Yep, nipo hapa nimerelax, nataka niwaambie kitu kimoja kidogo. I want to tell you very very small thing about singing. Najua kuimba vizuri kunahitaji kitu fulani, utulivu, na vitu hivyo ni technique ndogo tu ambayo nitaenda kuambia. Kwa nini unasikia watu wanaimba vizuri? Unajua nini? Kwa sababu ya matamshi ya hizi herufi zetu, because of the letters that we use to pronounce, and this are R, A, E, O and U that make us sing better. Hizi ni sauti za A, E, I, O and U. Ni jinsi unavyozitamka na jinsi mdomo wako ulivyo na jinsi ulivyozielewa. Nakupa mfano. Kwa mfano nikasema ananipenda. Angalia a zangu nilivyozitamka, alafu utaniambia tofauti na hii ananipenda. Kidogo na kama unaimeza, lakini ni a ile ile ananipenda. Angalia a ya kwanza naisema hivi ananipenda, nimetanua mdomo kidogo, umeona? Alafu nyingine ananipenda, ananipenda, tofauti ya ananipenda. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha kwa kusema hizo herufi kwa kutumia njia tofauti. You see, ananipenda, naisema a kama nacheka, alafu ingine ananipenda, nasema a katika neutral position, yani mdomo ukiwa kawaida, you see, lakini ile nyingine unasema a, ingine a, ingine a, ananipenda, lakini nyingine unasema ananipenda, na ipo nyingine unasema ananipenda. Sasa ni wewe tu kuchagua unatamka vipi herufi zako au kulingana na wewe ulivyoumbwa na utamkaji wako. Yep, thank you. Kama una maswali zaidi niulize hapo chini, nitakueleza kwa nini baadhi ya watu wana sound vizuri na wengine hawa sound vizuri. Thank you.